Baadaye.
Nipo kwa dada yangu Bi Jamila nyumbani kwake. Leo naenda kula nikiwa nimekaa kwenye mkeka. Oh my God. Yeah. Jamani, hebu angalieni misosi hiyo, misosi. Hii ni Atlanta jamani, sio Mombasa, sio Tanga, sio Zanzibar, sio Dar es Salaam. Leo nakula chakula cha nyumbani. Sisi watu wa pwani, Bi Jamila na mumewe maarufu Mjomba. Mjomba, say hello to Tanzania. Hello Manara TV.
What it do, Tanzania? What's up?
Mjomba ni Marekani, sio?
Eh, Marekani.
Mumewe ni Marekani, Bi Jamila huyu hapa. Bi Jamila. Kwanza nakushukuru sana.
Naam.
Yaani leo umenifurahisha ile mbaya.
Karibu. Karibu ndugu yangu.
Hii nimeandaliwa mimi lunch. Bi Jamila, wasalimie Watanzania, wasalimie Mombasa, wasalimie East Africa.
Eh. Chechei Wazanzibari, Wabongo, mambo poa. Leo niko na kakangu na tumefunzwa nyumbani kwa mgeni akikutembelea basi unamharibu ule mgeni. Unamharibu kivipi? Kwa mapochopocho, misosi kama yote. Kwa hivyo ndugu yangu amekuja leo hapa, sina cha kumpa isipokuwa furaha. Na furaha inatokezea na wapi? Na tumbo. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana.
Ah, nimefurahi sana Bi Jamila.
Karibu.
Hebu waeleze watu wengine wajue tuna watazamaji wengine kidogo wanatoka mabara huko maporini, machonchogege huko.
Eh?
Hebu waambie hapa kuna nini? Kuna maamri, kuna nini?
Hii ni mahamri na mwenzake ni mbaazi za nazi.
Yalla yalla.
Aiwa haiwa, alafu hapa kuna vegetable pilau tunamkula na kukuchuza pale.
Aha. Aha. Yalla yalla.
Haya, hapa tuko na muogo wa rojo unamsukumiza na ngisi huyo.
Aha. Yalla yalla.
Ewa, alafu hapa tuko na ndizi zile za mshale ama ndizi za nyama za nazi lakini.
Aha. Aha.
Alafu baadaye tunasukutua na vitumbua.
Vitunguu. Yalla. Jamani, hii Atlanta baby, sio kwamba niko Mombasa. Halafu hapo ndo muone sisi watu wa East Africa ni ndugu.
Ndio.
Yaani ndio maana kila siku nawaambia East Africa ni ndugu. Huyu ni Mkenya, mimi ni Mtanzania, lakini ni ndugu.
Kweli.
Tumejuana through social media, tumekuwa kama ndugu.
Kweli.
Fikiria amenialika lunch nyumbani kwake.
Mhm.
Wakati mwingine hii social media mkizitumia vizuri effectively zina faida kubwa.
Yes.
Sana.
Imagine mimi na Dam Jamila leo ndio day one kukutana, amenialika nyumbani kwake.
Mm.
Yeye ni mtu wa Mombasa, mimi mtu wa Dar es Salaam, lakini Kenya na Tanzania always sisi ni ndugu.
Ndugu, kweli.
Angalia umsosi huu, hata dada yangu Recho hajaniandalia vitu kama hivi. Sijavipata Dubai, sijavipata New York, sijavipata North Carolina, na kuja kula Atlanta baby, Atlanta Georgia baby. Thanks da Jamila, thanks mjomba.
Karibu sana, karibu sana.
Mtoto yuko wapi?
Wako shule, wako shule.
Wanarudi saa ngapi? Yule mmoja mtundu mtundu yule huwa anapenda ile clip unamtuma kama anaenda kuuza vitumbua.
Sasa
Anaitwa nani?
Samrin yule ndo mkubwa, Samrin.
Ah, yule ndo mkubwa. Mna wangapi?
Na wawili tu.
Una wawili. Na hapa Marekani kwa maana Atlanta uko mwaka wangapi sasa hivi?
Mwezi wa 10 nitafikisha mwaka wa 4 inshallah, Mungu akipenda, ndani ya Marekani.
Ndani ya Marekani. Ulikuwa nchi gani before?
Tulikuwa kwa Japan mwanzo, na kabla ya Japan tulikuwa kwa Imarati kule Dubai, huko ndo tulipatana na Jomba tukaoana, alhamdulillah.
Aha. Ah, mashallah. Sasa Jomba Marekani, huyu ni Marekani mweusi, yeye amefuata dini au wewe umemfuata? Au kila mtu na dini yake?
Kabla sijakutana naye alikuwa tayari ashachukua shahada yeye.
Ala.
Alikuwa Muislamu kabla kukutana na mimi.
Kabla ya kukutana na wewe. Aha, kwa hiyo
Alisilimu akiwa na miaka 16.
mashallah, kwa imani yake, sio kwa sababu ya Bi Jamila.
Kwa imani yake. Kwa imani yake.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mjomba jina lake Hassan nani?
Samir.
Samir. Marekani mweusi Samir. Umeona this is a purely black America.
Yep.
His name is Samir, Mr. Samir. Nice to meet you, brother.
Good meeting you too. My man. My man.
Okay, thanks a lot. Okay, sasa mitaa ya kupiga msosi sasa. Darecho ndo alikuwa ana shoot video.
Bismillah.
Wewe leo itabidi uwe mtazamaji. Na kula utasubiri baadaye.
Bismillah.
Thanks a lot, Manara TV. Watch that. Atlanta baby.